Karibu Tuzo Online.
Simba! Awali ya yote nipende kuwashukuru wanasimba wote ambao mmeungana nasi kuja hapa kuja kuwasalimia wazee wetu, lakini kwa dhati kabisa ni kushukuru naibu katibu mkuu kwa kuacha mipango yako yote na kuamua kuungana na wanasimba kwa ajili ya kuadhimisha wiki ya Simba, lakini vile vile kuadhimisha siku hii ya leo ya kuja kuwatembelea wazee wetu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kutupa thamani hiyo. Kwa uwezo wako, nguvu yako na madaraka yako ungeweza kumwagiza yoyote aje, lakini ukasema shughuli ya mkubwa hatumwi mtoto, ukaamua kuja mwenyewe. Sisi kama Simba tunasema asante sana kwa kututhamini na kutuchagua. Kama ambavyo mnafahamu wana Simba ya kwamba tupo kwenye maadhimisho ya wiki ya Simba. Tumezindua tangu tarehe 31 mwezi wa 7 pale Mbagala Zakhem, na ndani ya wiki hii ya Simba tunakuwa na mfululizo wa matukio mbalimbali ya kijamii kwa ajili ya kurejesha kwa jamii, kwa ajili ya kuwapa faraja jamii ambayo ina mahitaji mbalimbali. Na leo mguu wetu umeanzia hapa kwenye kituo cha wazee kwa ajili ya kuja kuwaletea zawadi, kuja kuwapa sababu ya kwa nini Simba ipo duniani, kwa nini Simba ipo Tanzania. Inawezekana mtu hajawahi kunufaika chochote na Simba, lakini kupitia ndani ya wiki hii ya Simba tunaamua kile ambacho tumekusanya kwa msimu mzima kwa kushirikiana na Mo Dewji Foundation, basi tuje tuwaletee na ninyi mpate kufurahi. Lakini kubwa kabisa, Mwenyezi Mungu anasema atakayemfurahisha mja wangu na mimi ninafurahi pia. Kwa hiyo mkifurahi nyinyi, maana yake na kwamba na Mwenyezi Mungu anafurahi, na Mwenyezi Mungu akifurahi maana yake anawafungulia njia. Na Simba msimu huu tuna mengi tunayahitaji makubwa na mazuri, na hatuwezi kuyapata pasina ridhaa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunapambana kuhakikisha kwamba tunawafurahisha waja wake, waja wakifurahi Mwenyezi Mungu anafurahi, mambo yetu huko mbele yanakuwa mepesi. Baada ya kusema hayo, niseme tena, naibu hapa amesisitiza kwamba kusiwe na ukatili, nami namwambia tu kwamba ni kweli ukatili kwenye jamii haupendezi na hautakiwi kwa namna yoyote, lakini Simba msimu huu lazima tufanye ukatili. Ukatili sio wa kijinsia, sio wa kumuonea mtoto, sio wa kumpiga mke wala mume. Ni ukatili ambao utafanyika viwanjani. Safari hii tunakwenda kufanya kitu kibaya sana, na naamini kesi kama hizo haziji ustawi wa jamii.
Hizo haziji. Hizo zinaisha na refari pale pale.
Ukatili wa dakika 90 unaishia humo humo uwanjani.
Ni wa uwanjani.
Kwa hiyo tuwape tu taarifa ya kwamba tutakwenda kuwafanyia kitu mbaya na kwenda kuwafanyia ukatili wa kutisha, kwa sababu tuna hiyo hasira, tuna hiyo haja, tuna kiu kubwa ya kurejesha vitu vyote ambavyo vimepotea. Kwa hiyo wajiandae. Tumeanza jana na balaa kubwa la udhamini wa bilioni 26, udhamini ambao umetingisha Afrika. Sasa hiyo ni cha mtoto. Balaa kubwa tukutane kwenye Simba Day, balaa kubwa tukutane Agosti 13, na balaa kubwa zaidi tutakutana uwanjani. Baada ya kusema hayo, wazee wangu, tumekuja kwa ajili ya kuwasalimia, tumekuja kuwaletea zawadi, lakini vile vile tupate dua zenu kwa ajili ya msimu wetu mpya wa mashindano ambao unakusudia kuanza hivi karibuni. Na baada ya kusema hayo, nisisitize tena ya kwamba tarehe 8 tuna jambo letu. Kwa hiyo kila mwana Simba ahakikishe ya kwamba sio tukio la kutosha. Simba Day Ni tukio moja kwa msimu, likikukuta hai sio tukio la kubaki nyumbani, ni tukio la kufunga safari kuja uwanjani. Kwa hiyo niwaombe wana Simba, tumeshaanza kuuza tiketi tangu siku ya Jumapili. Maana yake ni kwamba tunawapa nafasi ya kununua tiketi mapema, kuepusha msongamano, kuepusha vurugu. Nunua tiketi yako mapema, tukutane Benjamin Mkapa, tukashuhudie tamasha la kihistoria barani Afrika, tamasha kubwa la mpira wa miguu barani Afrika. Tamasha letu la Simba Day lina hadhi ya michuano ya AFCON. Michuano ya AFCON ikiwa inafunguliwa, kile ambacho kinafanyika kwenye AFCON ndicho ambacho kinafanana na kile ambacho kinafanyika kwenye tamasha la Simba Day. Kwa hiyo ni tamasha kubwa ambalo hakuna klabu inaweza kufanya isipokuwa ni shirikisho la soka Afrika ama shirikisho jingine lolote linaweza likafanya tamasha kama hilo, lakini sio ngazi ya klabu. Ni tamasha kubwa lenye vitu vikubwa, lenye vitu vya kiupekee. Niwaombe wana Simba tukutane Benjamin Mkapa siku hiyo. Wazee wangu, kama mnaweza kufika, ng'ang'anieni naibu hapa na mfawidhi awaleteni siku hiyo, mje mfurahie maisha. Asanteni sana.